Hapa.
Safi sana, karibu mheshimiwa.
Mungu akufanyie wepesi baba katika shughuli zako baba. Kufanya wepesi katika shughuli zako baba. Karibu baba.
Tai, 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 angalieni.
Karibu baba, karibu.
Karibu baba, Mwenyezi Mungu akutangulie kwenye majambo yako.
Tunakupenda sana baba. Tunakupenda baba.
Tai, tai, tai. Mambo haya. Mwamba. Japo mkono. Jamani haya.
Wepesi baba.
Kuja mnapaki huku. Anatokea wapi huko? Sio anatokea huko?
Nimefurahi sana kumuona mheshimiwa.
Unasema
Leo nimetoka jasho la furaha tu kwa ajili ya huyo mheshimiwa.
Kwa nini?
Yaani
Sisi hatutaki afuate nyayo za waliotoka.
Hatutaki afuate nyayo za wale waliotoka.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Edward Naftali Tula.
Unaishi wapi?
Naishi hapa hapa Kariakoo.
Ah, huko karibu na shehe mkoa wa zamani.
Tuko karibu na shehe wa mkoa wa zamani.
Kitu gani kimekufurahisha?
Baada ya kusikia shehe mpya amekuja ndio maana nimefurahi.
Unamzungumziaje shehe wa zamani?
Namzungumzia kwa mazuri, ni shehe tuliyekuwa naye kwa muda mrefu. Aliyoyafanya amefanya. Na hapo sasa tumepata shehe mpya. Ila sasa tunachoomba ni kwamba yule shehe mpya atakayekuja asiwe kama yule wa zamani, asifuate nyayo za yule wa zamani. Sababu sisi kama vijana wake alikuwa akifika hata salamu hamna, lakini sasa huyu tunaomba hata afika salamu, vijana mjambo.
Hata salamu? Hata salamu? Hebu rudia sema hata salamu.
Hata salamu tu akitoka kwenye gari ndani, akitoka ndani ya gari, akitoka ndani kwenye gari. Hapana, tunaishi kiubinadamu. Alafu ni mtu mwenye imani.
Kwa hiyo uko na naye jirani hapo pua na mdomo.
Mimi ni wakala wake mkuu. Akipata 200 anakuja anatuma, bwana tunapelekea watoto.
Toa sauti.
Kwa hiyo sisi ni mtu wake tuliokaa naye muda mrefu, tumemkuta hapa, tumekaa naye muda mrefu sana. Ila sasa tumeomba tu kwamba Sheikh Walid asiwe kama yule wa kwanza. Hata salamu tu anapofika, salamu tu kwa Watanzania sisi, bwana habari vijana, habari zenu, inatosha, inanipa morali fulani kwamba tuko pamoja na shehe wetu, tunapendwa. Lakini sio kwamba ile ya kuingia ndani naingia unatoka, hapana. Haistahili. Ni kitu ambavyo vilikuwa vinatokea, lakini tulikuwa tuna nafasi ya kusema vitu kama hivyo. Tumevipata, tunaongea.
Ah, shukrani.
Mwenyezi Mungu.